Uhuru alikuwa ameleta malinda mama, wanaume walikuwa wanalindwa na nini? Hiyo ndio swali tuko nayo. Wakati mlikuwa mnalinda mama, wanaume walikuwa wanalindwa na nini? Ruto ameamua ya kwamba alete SHA ilinde kila mtu, bado unapinga. Harambee! Harambee!
Vijana tujue gava. Kwa majina mimi ni NYWELE SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi nilileta hii vuguvugu ya vijana tujue gava kwa sababu na feel like kuna vijana hapa Kenya wanasema one term. Ukiwauliza mnasema one term kwa nini? Mtu hana maana ya kusema one term. So tukasema tumeleta hii vuguvugu ya vijana tujue gava ili tutembee Kenya mzima tukifanyia vijana civic education. Na tunafanyia tu ule mtu mwenye anataka kutujoin. Mwenye anataka kutujoin utaforce, itakubidi utujoin. Kwa sababu huwezi fundisha ile mafundisho unafundisha nao Mjaluo. Hiyo nguvu siwezi tumia kufundisha nao mtu wa Mount Kenya. Mtu wa Mount Kenya ni mtu ambaye ashakuwa na fixed mind. Kwa sababu huyo sasa ukitaka kufundisha kuna venye unamfundisha. Hao watu wametukon juzi. Tumeshajua hao watu wataki William Samoei Ruto. Tumeona hapo kwa Ol Kalou, William Samoei Ruto ametumia resources zote. Akanunua gas. Lakini Ruto wetu pia ni mjanja. Ameleta bana ya gas, mdomo ya gas. Ni gas inajazwa State House. Gas ya Kikuyu ikiisha inajazwa State House. Makofi kwa president wetu. Makofi kwa president. Yes. Tena tukaona hapo juu Ruto amewanunulia mpaka mattress. Kumbe watu walikuwa wanalala kwa mikeka na wanasema ati wanajiita business community. Mtoto ya Mau Mau analala kwa mikeka. Ruto akawabaia mattress. Ruto akawabaia mpaka boat na kwao hawana maji. Mpaka sasa hivi wanauza nyanya na jaba kwa boti yetu. Kwa hiyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, watu hapa juu tushajua wakutaki. Sisi kama watu wa bunge la Mwananchi Jacaranda Kenya mzima tumekusanya, tumeleta hii vurugu ya vijana tujue gava. Tunataka kutembea Kenya mzima tukiongea na vijana na wazee, na ndio kwa maana hii group unaona kuna wamama, kuna wasichana, kuna vijana na kuna wazee. Sasa sisi tumesema hivi, dili yetu ni rahisi. Ukiwa kijana, nitakutumia kijana hapa kuongelesha. Ukiwa we ni mama, nitakutumia mama akuongelesha. Ikiwa we ni mzee, nitatuma mzee akuongelesha. Ikiwa wewe ni mtoto mdogo, nitatuma huyo mtoto rika yako. Na kama wewe ni mama, nitatuma mama. Na ukishinda wote, sasa NYWELE SOS mwenyewe atakuja. Na pia ikishindikana, tunajua mahali tunaweka wenye hawawezi kutufuata. Ufuate wale wa kabila, ufuate wale wa kabila, party less, chama less, agenda less, ukabila, vision less, plan less. Watu kama koti kubwa Mbuta Lukazu Rigathi Gachagua. Yes. Hii Kenya sasa nilisema, sasa tuko serious. William Samoei Ruto ameshatuambia tunaenda Singapore. Sasa hivi tutaka kupata mtu kwa barabara ya Singapore. Tukipata Sifuna kwa barabara ya Singapore, tukipata Mbuta Lukazu kwa barabara ya Singapore, tukipata James Aggrey Orengo, tukipata kila mtu kwa barabara ya Singapore, tukipata mtu yoyote kwa barabara ya Singapore, kwa sababu tuna believe ya kwamba Ruto ndiye amefanya kazi yenye president wote hajafanya.
Fagia. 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 Fagia.
Hapa president wenye wamekuwa ma former president Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki walitudanganya wakatukon. Mtu anajenga Northern Bypass inaanguka Mount Kenya, Eastern Bypass inaanguka Mount Kenya. Alafu mwenye anakuja kutumalizia ya mwisho ni Uhuru Kenyatta, anakuja anatujengea expressway, anatoa Mlolongo inaanguka pale Westland, mahali Wajaluo na Waluo wanapandia gari wakienda nyumbani. Ndio sisi tupitie hiyo barabara na ameweka tunalipa. Sisi Kenya tumefika mahali pa kulipa barabara.
Hapana.
Sasa hivi William Samoei Ruto anataka kutujengea SGR, ati sasa hii oh, William Samoei Ruto hafanyi kazi.
Anafanya bwana.
Sisi tunaambia William Samoei Ruto, kama unaweza uza kitu yoyote ili hiyo SGR iishe, uza kita kitu mahali usiuze ni kati basi mahali Mjaluo na Mluo anapandia gari. Tena ukweli. Tena ukweli. Yes. Tunaambia William Samoei Ruto. Tunaambia William Samoei Ruto. Hii Kenya tumekuja kugundua wakati wa Kibaki tulikuwa na Mumias Sugar. Mumias Sugar haikuwa inafanya kazi. Lakini ukienda supermarket unanunua sukari ya Mumias Sugar. Sukari inatolewa Uganda inawekwa pocket ya Mumias Sugar. Hiyo sasa hii Ruto amekuja akamaliza. Ruto akachukua pesa akapelekea farmers kwa nini kwa shamba.
Saa hii sasa ile mbegu yenye Ruto alikuwa Uhuru alikuwa anatuuzia 2800, saa hii 900 999. Ile fertilizer yenye tulikuwa tunauziwa 6800, saa hii ukienda pale ni 2500. Ruto amefanya kazi hajafanya? Amefanya hajafanya? Na sasa sisi kama watu wa Nyanza na Western inafaa tulio bei ya uchumi, kwa sababu sisi ndo tunakula ugali sana, lakini inarushinda hata sasa wenye wanalia bei ya unga ni wenye wanatoka hapa juu, wenye wanakula ngozi yangu tu, wenye wanakula unga ya nguruwe, hii unga ya 90 bob, hiyo Ruto hajawahi pandisha. Ruto amepandisha hii unga ingine, na sisi inafaa tulie na atulii. Kwa hivyo sisi sasa tunasema venye Ruto amechukua pesa akarudishia farmers huko nyumbani. So unaona hata hapa ndani yetu hakuna Waluhya. Waluhya wameenda nyumbani kulima. Waluhya wako hapa. Wakati Uhuru Kenyatta Waluhya walikuwa wamejaa Nairobi. Kwa hivyo sasa hii Waluhya wanauliza tu hiyo mahindi watapeleka wapi? Sasa government ya Ruto inafanya kazi haifanyi? Inafanya ifanye. Unapata sasa hii affordable imejengwa kila mahali. Mimi sasa hii tunaambiwa ati affordable ni mbaya. Mimi nitaamini affordable ni mbaya nikiona watu wa Mount Kenya wameanza kubomoa affordable za Nyeri. Nitaamini affordable ni mbaya nikiona wameanza kubomoa zile affordable za Kirinyaga. Kama hawajawahi kubomoa hizo, atunaona mpaka affordable zimejengwa Nyanza, Kisumu. Naona bado jina ya Mwangi bado kwa list pale. Sisi tunaambia William Samoei Ruto, wewe zidi kufanya kazi kwa sababu sasa hivi Wajaluo na Waluhya wanasalimiana kwa balcony. Sisi tulikuwa tumekoloniziwa. Sisi tulikuwa tumekoloniziwa. Ati hapa Nairobi tu Wajaluo ndio wanakaa hapo na Waluhya. Ukienda Kibera kwa mtu, Wajaluo na Waluhya. Soweto kwa mtu, Wajaluo na Waluhya kwa nyumba yenye haina kabila, nyumba inataka kuanguka imekaa hivi. Alafu landlord ni Mwangi, yeye anakaa Nyeri. Sisi sasa Ruto amekuja akabomoa hizo nyumba, anatujengea affordable. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, hata ukitaka kubomoa za Soweto, mimi nitume tu mimi nywele so upate nyumba ziko chini, tujengea affordable hapo, Mjaluo na Mluhya pia salimiane kwa balcony. Ni kweli? Kwa hivyo sisi tumekuja. Kwa hivyo sisi tumekuja kuambia mafans wetu kutoka diaspora, kutoka Kenya, kutoka pande zote za hii dunia, kwa wale wenye wamesimama na sisi, kwa hii vuguvugu ya vijana tujue gava, mzidi kusimama na sisi. Till yetu ndio hii, ukituma ka kitu inatoa Kennedy Ochieng. Mzidi kutuma kitu hapa, ndio sisi pia tupate transport ya kutoka hapa. Next week tunaenda Eldoret na vijana tujue gava. Sasa tukitoka hapa tukienda pale tunahitaji gari ya kubeba watu kama 56. At least tutembee na wasichana na wamama na wazee pia kidogo kidogo, tukienda Eldoret kwa bunge la mwananchi Eldoret. Gari ni expensive kutoka hapa mpaka huko ni karibu 70,000. Hao watu wanafaa wapate venye wanalala, wanafaa wakule kwa barabara. Mimi nawaambia na merchandise pia inafaa tukuwe na uniform ya vijana tujue gava. Kwa hivyo ukiwa pale diaspora, mafans wangu wenye wamekuwa wakinilipia nyumba wakinisaidia, kwa sababu mimi sina kazi, Rigathi Gachagua alishanifukuza kazi. Mimi naambia masupport wangu, mtu support through hii till number, jina inatoa Kennedy Ochieng. Mkitusponsor vizuri tuende pale next week, tutawashukuru. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Vijana tujue gava. Asante, asante sana. Kwa hivyo mimi ninaitwa Joseph Asamba nikiwa SG wa vijana tujue gava. Tuko hapa siku ya leo ili kutoa shukurani kwa marafiki zetu, kwa sababu tulipoanzisha hii movement, hawa wanadada na hii kikundi yote vijana kutoka Jacaranda walichip in, tukafanya launching yetu hapa mzuri kabisa. Kwa hivyo niko hapa kushukuru marafiki zetu pamoja na hii team kwa kufanikisha launching ambayo tulikuwa nayo hapa Jacaranda. Nataka kuambia serikali ya kwamba movement yetu, network yetu sasa imeanza kazi kirasmi. Tunataka kuanza rallies zetu sasa kirasmi wiki ijayo, na tunawaomba ya kwamba serikali, we need your support ili hii kikundi tufike Lokichar, tufike Busia, tufike Nyeri, tufike Baringo, tufike Busia, tufike Kakamega, tufike Meru, tufike Lamu, tufike Kwale, ili tuweze kufahamisha nchi ile kazi serikali yetu inafanya. Hiki kikundi ambacho tuko nacho, hii vijana tujue gava, hii two term network, Tutaanzia Wamunyoro, tutaenda mpaka Kanduyi, tukitoka Kanduyi tunaenda Tseikuru, tukitoka Tseikuru tunaenda Kisii, ndio tuende kwa sehemu zingine, kwa sababu wale watu ambao wanadanganywa wanaanzianga hapa Nyeri, alafu wanaenda Kisii, alafu hapa Tseikuru, alafu pale Kanduyi.
Hapo. Hapo.
Hao watu wote tutawaonyesha ya kwamba serikali inafanya kazi.
Tuwafanyie pesa.
Naambia viongozi wetu, mimi kuna kiongozi mmoja ambaye mimi natambua zaidi, anaitwa Oscar Sudi. Mnaambiaje Sudi?
Akuje bwana. Akuje kwa sisi.
Bwana, nikisema Sudi mnasema two term.
Haya.
Sudi!
Tuta!
Sudi!
Tuta!
Kwa hivyo Oscar Sudi, hao watu wamekuitana, wameitana, fikia hii kikosi ya Jacaranda ili fika hapa ili tufanye kazi kwa pamoja.
Hapa.
Nikimalizia, walituambia ya kwamba wakati rais alisema kwamba anataka kutengeneza Gikomba, wakasema inagaribiwa. Gikomba imejengwa haijajengwa?
Imejengwa.
Gikomba ni Singapore, si Singapore?
Singapore.
Rais wetu ni two term ama one term?
Tuta!
Rais wetu ni one term ama two term?
Tuta!
Nataka niambie nchi yetu ya Kenya, wakulima wetu wa miwa saa hii tumemaliza mambo ya kuimport sukari Kenya.
Hapo.
Ruto alipochukua serikali alipata 90% of sugar in Kenya ilikuwanga imported. Saa hii tuko na zero import of sugar.
Hapo.
Tuko na local manufacturing hapa Kenya chini ya William Ruto. William Ruto kazi anafanya ni imefanya hawa vijana pamoja na wazee pamoja na wamama wamejitokeza tupige rallies across the country tukionyesha watu miradi za serikali katika kila kaunti. Tuko katika kila kaunti zetu za Kenya, tuko na kila mradi wa serikali.
Yes.
Vijana tujue gava, vijana tujue gava. Harambee! Harambee! Ruto! Sudi! Bas, tukifika pale najua tunaenda mahali ambapo tunaenda. Asanteni sana.
Vijana tujue gava. Harambee! Harambee! Point number one. Tumeamua kusupport hii serikali juu ya zile vitu ambazo serikali inafanya. Mtu anatuambia SHA haifanyi. Akigonjeka akienda Mama Lucy lazima apate matibabu under SHA. Uhuru alikuwa ameleta malinda mama. Wanaume walikuwa wanalindwa na nini? Hiyo ndio swali tuko nayo. Wakati mlikuwa mnalinda mama, wanaume walikuwa wanalindwa na nini? Ruto ameamua ya kwamba alete SHA ilinde kila mtu. Bado unapinga. Harambee! Harambee! Tunataka kuambia hii serikali ya kwamba tumeamua kusupport zile vitu ambazo serikali inafanya kwa kupitia, tunazunguka Coast, Rift Valley, Western, Central, Northeastern na Ukambani, tukiangalia zile vitu zote serikali inafanya, na hizo vitu zote hatuwezi fanya na mguu, lazima tukue na gari ambayo inatupeleka huko, lazima tukue. Wakati unaenda kuangalia ile kitu serikali imefanya Coast, lazima uende ukunywe maji huko. Huwezi tangaza project ya serikali kama uko njaa, unatembea mguu tupu. Tunaomba wale ambao wako kwa serikali kama sisi, mtu support na hii movement yetu, tusonge mbele. Tukikutana na wale ambao wanaongelea one term, tunawaambia ya kwamba ukiangalia Coast kuna barabara huko na tunaenda kwa hiyo barabara. Ukiangalia SHA tunaangalia ya kwamba SHA inafanya. Ukiangalia affordable tunaenda hadi Nyeri. Nyeri huko kuna affordable. Wakibomoa kwanza ndio tunaachana na serikali. Wasipobomoa, wasipobomoa, harambee, harambee!
Tunaendelea. Tuta! Tuta!
Wasipobomoa wanatudanganya. Nataka tuzunguke kwa hizi nchi zote, hizi kaunti zote za Nairobi, ya Kenya, Na hizi kaunti zingine zimebaki. Tutangaze ajenda ya serikali, tujue serikali inafanya nini.
Yes.
Harambee! Harambee! Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Asanteni sana na Mungu akubariki chairman wa hii movement. Turudi nyuma na tuko gangari. Asanteni sana.
Ruto ni tu. Haya, tumekuja hapa kushukuru ya kwamba tukisema tulikuja tukalaunch kitu yetu ya vijana tujue gava. Tumeona mayouth wengi wamelaunch vitu mingi, hata hii yetu tulilaunch last week. So tumekuja hapa tuendeleze uvumi ya Ruto, ile vitu zenye amefanya. So chenye tunasema ni hivi, wale watu ambao wanatufollow kwa media, mafollowers wangu, mafollowers wa Samba, mafollowers wa kina Nyolisos, mafollowers wa huyu, kila mtu mwenye ako hapa akona followers. Tunaomba support yenu tu peke yako. Tuko na till yetu, till ndio hiyo, mtatusupport hapo. By next week tutakuja kuambia ni wapi tunaenda. So tutaenda na hii support yenu mtatupea. Tafadhali nawaomba Wakenya kwenye mko, vijana kwenye mko, tuingie kwa hii vuguvugu ya vijana tujue gava. Ukitaka kupiga simu mtapewa na party leader wetu simu yake. Ukitaka kuregister kwenye mko, hii kitu sio ya Jacaranda, hii kitu iko Kenya mzima. Ukitaka kuregister hata ukiwa Mombasa wapi utaregister. Bora upige namba yenye utapewa na party leader. Kitu ya pili tunataka kugusia, tunataka kukuja tu na vitu dogo tu dogo tu, chenye Ruto amefanya tu tunaweka, chenye Ruto amefanya tu tunaweka, chenye amepata ikiwa imekufa akaamuza tunaweka. Hiyo tu ndio tunataka. Tumekuja kujua wale vijana wenzetu wanaosema one term, kuna wenye wajui Ruto amefeli nini na amefanya nini. So tumekuja kama sisi vijana wa two term kuexplain chenye Ruto amefanya, na wao wale wanaompinga wa explain chenye Ruto ameanguka, kwa sababu tumesikia watu wengine viongozi wanao wako na watu wako na support ya vijana wanasema hapana, barabara ya Rironi iko sawa, lakini imejengwa. Sasa yeye kubali barabara imejengwa, akakuja akasema hiyo ile nyumba inajengwa pale Funyula, Waluhya hawezi hizi kuku yenye ili yenye kuku hawezi fika. So asa kubali affordable housing imejengwa. Ruto aendelee ama asiendelee? Aendelee. Ruto aendelee ama asiendelee? Aendelee. Ruto ni tuta.
Hadi kwa bedroom.
Asante sana. Mimi kama kawaida kwa majina ni political analyst. Na mimi ni mtu wa two term. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Harambee! Harambee! Sisi tumeshukuru kwa muda hii leo tumekuwa hapa Jacaranda, kama vile vile tulikuwa na tunazindua hii kitu yetu rasmi, hii initiative hapa Jacaranda, na tunashukuru wale ambao wenye walikuwa wamesimama na sisi, na sisi ndio tuliset the bar high. Kuna watu wengine pia walikuwa wameona hii agenda yetu ni mzuri, wakina Sally Raget pia walikuwa wana launch yao Europe, vijana na Ruto 2027, na tumeona hata watu wengi mbalimbali Kenya mzima, which means hii initiative ilikuwa kitu ya maana kwa William Samoei Ruto.
Ruto.
Kwa William Samoei Ruto.
Ruto.
Sisi kama vijana youth, we have been sidelined, we have been neglected, and that is why tumekuja kwa in one voice tusaidie William Samoei Ruto re-election bid yake ya 2027. Sababu gani? Watu wengi wanapoa tu hatred, watu wengi wako tu na chuki sababu wameambiwa na William Samoei Ruto, kazi yako inaonekana kila mahali. Na mimi nilikuwa nimeanza kusabikia William Samoei Ruto not because of anything else, but niko na track record hapa kwa simu yangu ya William Samoei Ruto. That is why mimi nimesema kwamba William Samoei Ruto is the best president. Hakuna mtu anaweza deliver hizi vitu amedeliver, even if hakuna mtu amewahi deliver vitu amedeliver leo in less than 4 years. Sasa hii tumeona kuna extension ya SGR sasa hii beneath under road inakuja mpaka CBD. Hiyo si Ruto ama ni ya Ruto?
Ruto.
Sasa Ruto kuja tupikie wazazi wetu ndio tunajua Ruto anafanya kazi.
Hapana.
Ruto anafanya kazi na sisi kama vijana tuko hapa na NYWELE SOS wetu na tuko hapa kijana hapo, kuja hapa, kuja. Uone ni nini tuko hapa, we are very serious. Huyu ni mtu mwenye ako kwa affordable housing na ako na unit yake. Hebu zunguka hivi ili sasa watu wa media wachukue. Sasa sisi tunataka saa hizi nguvu kupitia William Samoei Ruto, tupe tu nguvu, Tupe tu equipment ya kutosha, campaign tools. Tunataka kutembea Pokot, tunataka kuenda Kacheliba, tunataka kufika huko Turkana, Tana River, Kibondo yote tutafika. Na sisi injili yetu ni moja, injili yetu ni tuta. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Kwa majina mimi mwenyewe naitwa Wekesa George na niko katika mwongozo huu wa vijana tujue gava, na ni kwa sababu tunahitaji kuonyesha ya kwamba rais wetu ametenda mambo ambayo yanahitajika katika nchi ya Kenya. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. La kwanza mimi nitashukuru rais wetu kwa sababu ukienda kusoma katiba ambayo ilikuwa imetolewa mwaka wa 2010, rais wetu amefuata kila kitu ambacho kiko ndani ya katiba. Amejenga hizi nyumba ambazo mnaziona, na hizi nyumba kuna wale wanalalamika wakidanganya, lakini nashangaa nyumba imejengwa hata Murang'a, imejengwa Kiambu, imejengwa Western, lakini hizo nyumba bado wale watu ambao wanalalamika ndio wale ambao wameajiriwa kazi, ndio maplamba, ndio wenye wanafanya electronics, kila kitu designer ni wao. Lakini unapata mtu anakuja kwa street anasema one term na analisha watoto wake kupitia kwa mradi ambao ni wa nyumba hizo. Kwa nini wewe unalalamika na kazi unafanya pale? Kwa nini unalalamika na unaendelea kujenga? Kumaanisha rais wetu ametekeleza kitu ambacho kinahitajika. Na hizi nyumba za boma yangu, ukitaka kuingia ndani, nyumba hizi ziko na nafasi kwa kila mmoja. Uwe wewe ni kijana, uwe wewe ufanyi kazi, uwe wewe ni mfanyabiashara, uwe ni kiwango gani, hizo nyumba ziko na kila mmoja na kiwango chake. Kwa hivyo utaenda kwa 832 hash, we dial, angalia dial kwa hiyo namba utapata nafasi. Enda katika huduma utapata nyumba. Wacha propaganda ya watu ambao wanazungumza na wanaenda ujenzi huko, ambao wanazungumza na wanalipwa pesa huko, ambao wanazungumza na wanatamani. Hata viongozi wengine ukiangalia wameapply hizo nyumba, ma MCA, ma MP ambao pia kwani hizo nyumba zimejengwa huko mlima, kwani hizo nyumba nani wameingia? Ni Waluhya, ni Wajaluo, ni Wakikuyu?
Hapana. Eh.
Si ni Wakikuyu wameingia? Na wale wanafanya huko kazi ni Wakikuyu.
Eh. Eh.
Mbona wanasema one term na hizo nyumba kwa nini wasiangusha ama wakataa hiyo kazi? Wanafanya na kazi imesimama, masoko zinajengwa, zote ni kwa sababu ya rais wetu Ruto. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Asanteni sana, mjiandikishe, enda Huduma Center, wewe dial 832 hash upate nyumba. Wacha propaganda ya uongo, na tuna support William Samoei Ruto. Ruto ni two term.
10, 10, 10.
Ruto ni two term.
Tuta.
Ruto ni two term.
Tuta.
Rais, angalia hiki kikundi jinsi vile kinafanya kazi, na tunahitaji kusunga kila mahali tuweze kuelimisha watu mashinani, kwa sababu hao watu wachapata elimu mashinani, na sisi tumejitolea kuingia hata nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutoa huduma ili waelewe, na tumegundua kwamba wakielimisha, tukianzia hapa Jacaranda, kumbe tukiwaelimisha ndio unaona kikundi chote watu wamesimama hapa kwa sababu wanazidi kupata elimu, na tunaona two term imeanza kufanya kazi. Vijana tujue gava, vijana tujue gava, tuseme two term,
Ngaba yetu. Ngaba yetu. Tuta. Tuta.
10 bila 10 bila gava ni yetu.
Break. Break. Yes.
Thank you. Be blessed.